Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Mwezi April mwaka 2022 ulikuwa ni mwezi ambao wasanii wengi tofauti tofauti waliweza kuachia kazi zao, lakini pia kuna baadhi ya wasanii ambao kazi zao ziliweza kuonekana kufanya vizuri, na kuna baadhi pia ya wasanii waliweza kuachia EP na vitu kama hizo hapo, na wengine waliendelea kuachia videos ambazo zinatokana na EP ambazo wamefanya kama Diamond Platnumz na Harmonize. Sasa bana, kumekuwa na vitu vingi ambavyo vinakuwa vinaendelea kwenye mtandao wa YouTube. Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ameweza kuhakiwa zaidi ya mara tatu mwezi April, akaunti yake ya YouTube, lakini pia kwa Harmonize ameendelea kuvunja rekodi ya kuweza kupata views wengi kwa muda mchache. So nikaona si mbaya sana kama nitaweza kukuandalia list ya wasanii 10 ambao walitengeneza views nyingi ama channel zao za YouTube ziliweza kutazama kwa muda mrefu sana katika mwezi huu hapo wa nne. List hii hapa bana inashikwa na namba 10 ni Nandy ambaye ametazama mara milioni 2.9. Namba 9 ni Martha Mwaipaja ambaye ameweza kutazama mara milioni 3. Namba 8 ni Mzee Baba Alikiba ambaye ameweza kutazama zaidi ya mara milioni 3,500,000. Lakini namba 7 ni Zablon Singh ambao ameweza kutazama mara milioni 4.2. Namba 6 ni Mbosso ambaye ameweza kutazama mara milioni 7.2. Lakini namba 5 ni Rayvanny ambaye ameweza kutazama mara milioni 7.3. Namba 4 ni Marioo ambaye ameweza kutazama mara milioni 8.1. Namba 3 ni Zuchu ambaye ameweza kutazama mara milioni 8.9. Namba 2 ni Mzee Baba Harmonize ambaye ameweza kutazama mara milioni 13.8. Diamond Platnumz anashikilia listi hii hapa kwa kuweza kutazama mara milioni 40.3. Tunafahamu Diamond Platnumz ameweza kujizolea umaarufu mkubwa kwa siku za hivi karibuni kwa kuweza kuachia EP ambayo inaitwa Forward. Tumeona ameweza kusafiri kwenda Uingereza kwa ajili ya kufanya promotion ya EP yake. Unaweza kuona kwamba hii inaweza ikawa sababu ambayo imeweza kumfanya aweze kutazama mara nyingi zaidi kwenye mtandao wake wa YouTube. Lakini pia kwa Mzee Baba Harmonize tunafahamu ameweza kuachia video tofauti tofauti za ngoma kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia ameweza kufanya vizuri licha ya kwamba ameweza kushutumiwa kuweza kununua views na vitu kama hizi hapo kwenye baadhi ya ngoma zake ambazo ameweza kuziachia kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini imemfanya kuweza kuendelea kufanya vizuri na kuweza kufanikisha kuweza kutazama mara milioni 13. So ni namba nzuri sana kwa Mzee Baba Harmonize kwa sababu miaka hivi karibuni ameweza kufananishwa ama kulinganishwa na Mzee Baba Diamond. Nafahamu way back alikuwa anafanya naye kazi kwenye recording label ya Wasafi baada ya yeye mwenyewe kutoka kwenye Wasafi, lakini pia aliamua kuondoka na kuanzisha recording label yake ya Konde Gang. Alikiba amekuwa namba za mbali sana kwa sababu kwa mwaka huo hakufanya promotion yoyote, lakini pia hakuweza kuachia ngoma yoyote wala video, though inaweza ikawa sababu ya yeye kufanya vibaya kwenye swala la kuweza kupata views nyingi kwa mwezi April. Tuandikie kwenye comment hapo chini, lakini pia nitaenjoy sana kuweza kusoma comment yako na utuambie nini ambacho unafikiria kupitia list hii ambayo nimekuletea. Je, iko sawa na vitu kama hizi hapo, na unadhani wasanii ambao wamefeli kupata views nyingi nini ambacho kimewakwamisha? Mimi naitwa Charles Michael, unaweza niita SOKOLO, Sokolo Brand CO kutoka Bina Online TV. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.